قليلا ما تتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. صدق الله العظيم.
Wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna bi nuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'a. Qala Allahu ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad atayna Musa al-huda wa awrathna bani Israila al-kitab hudan wa dhikra liulil albab. Fasbir inna wa'dallahi haqq wastaghfir lidhanbik wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi fasta'idh billah innahu huwas samiul basir. Naam. Walaqad atayna Musa al-huda, na hakika tulimpa Mtume Musa uongofu. Wa aurathna bani Israila alkitaba, na tukawarithisha watoto wa Israil kitabu cha Taurati. Hudan, hali ya kuwa kitabu hicho ni uongofu, wa dhikra, na ukumbusho, liulil albabi, kwa watu wenye akili. Fasbir, basi subiri wewe Muhammad. Fasbir, basi na wewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, subiri. Inna wa'dallahi haqq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Wastaghfir lidhambika, nataka msamaha kwa makosa yako wewe Muhammad.
Wasabbih bihamdi rabbika, na mtakase Mola wako, bil ashiyi, usiku, wal ibkar, na mchana. Innal ladhina, hakika wale watu ambao, yujadiluna fi ayati llahi, wanajadiliana katika aya za Mwenyezi Mungu, bighairi sultanin atahum, pasi na hoja iliyowajia, im fi sudurihim, jua kwamba hakuna katika vifua vyao, illa kibrun, isipokuwa kupenda ukubwa. Ma hum bibalighihi, na hawakuwa wao ni wenye kuufikia huo ukubwa hata wakiutaka. Fasta'idh billah, basi wewe jikinge kwa Mwenyezi Mungu na fitna. Innahu huwa samiul basir, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni msikivu mno kwa wanayoyasema, albasiru, muoni kweli kweli kwa yale yote wanayoyafanya. Tumalizieni aya hizi leo ili tuzipate vizuri, tuanzie hapo hapo tulipoanza leo, tulipoishia jana. Mwenyezi Mungu anasema tulimpa Mtume Musa uongofu na tukawarithisha watoto wa Israel, kwa maana ya Nabii Allah Yaqub alkitaba, tukawarithisha kitabu cha Taurati, hudan, hali ya kuwa ni uongofu, wa dhikra, na ukumbusho, liulil albabi, kwa watu wenye akili. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anatuhakikishia kwamba hii dini ni kongwe, na hii habari ya kuletwa mtume, kisha mtume yule akapewa na kitabu na akataka kitabu hicho kiwafikie watu wake. Hili jambo hakuanza kulifanya kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana, kwa sababu hata mitume iliyotangulia lilifanyika hilo. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na Mtume Isa, na kabla ya Isa alikuwepo Musa alaihi salam. Umbali kati ya Nabii Allahi Musa na Isa alaihi salam ni miaka 1925. Miaka 1925. Yani hii ndio distance baina Musa alayhi salam wa Isa alayhi salam, miaka 1925. Kisha ndio akaja Isa. Na umbali kati ya Isa na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni 571, miaka 571. Hebu jumlisheni 1925 kujumlisha 571. Najua vichwa vyetu vizito na vina saumu, tumia simu tu uone umbali wake. Leo nataka niwaonyesheni nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 2496, 2496. Hii ndio kati ya Musa na nani? Sawa. Qur'ani kwenye Suratul Baqara inataja Kitendo kilichokuwa kikifanywa na watu wa Musa alayhi salam kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu itafute ile aya, anasema wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina, katika Suratul Baqara. Wakanu min qablu, mwanzo mwanzo tu, wala sio mbali sana. Tatizo wenyewe amsomi sana Qur'ani. Na 9 katika Suratul Baqara aya 89. Mungu anasema walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima mahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma jaahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala alkafirin. Aya ya 89 katika Suratul Al-Baqara. Aya hii kabla sijai tafsiri nikupeni kisa cha aya hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utajo wake ulikuja zamani kabla ya yeye mwenyewe kuja. Sawa? Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati. Mtume sallallahu alaihi wasallam habari zake zimeanza zamani sana, si tuanzie miaka elfu ngapi? 2400 na karne ngapi? Karne 24. Karne kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa karne 24 habari zake zipo katika Taurati. Mwenyezi Mungu kamtaja sana kwenye Taurati, sawa, na kwamba atakuja mtume wa mwisho, na akija mtume huyo wa mwisho, baada ya hapo hakuna mtume tena, na chukueni ahadi kama mtakuwa mko hai mpaka pale atakapoletwa mumfuate. Mayahudi hawa Mayahudi na Manaswara, habari za ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamezipata kupitia katika vitabu kwenye Taurati na kwenye Injili zamani. Na mtume alipo baada ya kufa Nabii Allahi Musa alayhi salam, kabla ya nani? Ya Nabii Allahi Isa. Kama unavyojua siku zote akiondoka mtu mkubwa mambo huharibika. Hata sisi maisha yetu haya ya kawaida haya, akifa mkubwa wanaobaki kidogo huikutana na fitna ya kukosa uongofu madhubuti wenye busara. Nadhani mnaona hata katika familia zetu, kikiondoka kichwa mabehewa ugongana. Na hapa kuna darasa kubwa sana leo talieleza. Baada ya kufa Nabii Allahi Musa akawaacha wafuasi wake, ikawa mambo yanakwenda kombo kombo, na mara kwa mara walijikuta wakiingia katika kugombana na maadui ambao wale wakati wa mwenyewe Nabii Allahi Musa alayhi salam alishinda Mtume Musa, kama vile alivyomshinda Firauni na wengine wakina Kaluni. Sasa wakati huu Mtume Musa hayupo, muujiza haupo, wamebaki wafuasi madarueshi kama tulivyobaki sisi. Ilikuwa wakienda katika mapambano mara nyingi walikuwa wanashindwa kama tunavyoshindwa sisi hivi sasa. Kitu kilichokuwa kikiwanusuru ni utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kafuatilie aya hii ya 89 katika tafsiri yoyote unayoijua wewe, tafsiri yoyote, tafsiri kubwa Ibn Kathiri, tafsiru Al-Alusi, Jamiul Ahkam ya Imam Qurtubi, tafsiri Jalalain, kila unaijua Safwatu Tafsir, Swawi, kila unaitwa hii nini? Tafsiri, Tafsirul Muniri inayotumia mimi hapa, utakutana na habari hizi zinaelezwa pasi na chenga kwamba wafuasi wa Nabii Allahi Musa alayhi salam walipokuwa wakienda katika mapambano na maadui zao, walikuwa mara nyingi wanashindwa. Kinachowaletea ushindi ni utajo wa jina la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lilokuwemo katika kitabu chao cha Taurati. Unajua walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanapoona mambo yanawaendea kombo, sasa karibu wakimbie, wao hufungua Taurati, na pale wanapolikuta jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lililoandikwa katika Taurati, kiongozi wao wakati ule anaweka kiganja chake juu ya lile jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanasema maneno haya na nukuu: Allahumma bihaqi nabiyika alladhi wa'adtana fi taurati an tab'athahu fi akhiri zamani unsurna ala aduwina. Mswalieni Mtume Muhammad. Hiyo ndiyo nguvu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, bihaqi nabiyika, kwa haki ya mtume wako, alladhi, ambaye kwamba wa'adtana, umetuahidi humu katika Taurati, antabaathahu, kwamba utamtuma na kumleta ulimwenguni, fi akhiri zamani, katika mwisho wa zama huko, kwa haki ya mtume wako huyu unsurna ala aduwina, tupe ushindi na utunusuru juu ya maadui zetu hao. Walikuwa wanashinda. Mswalie Mtume Muhammad. Nitaifasiri aya muone desturi hiyo na utamaduni huo na mwenendo huo waliutumia Mayahudi mpaka hawa Mayahudi wa zama za karibu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakina Banu Kainukaa, wakina Banu Nadhir na wengineo. Soma vitabu vya tarikh, siratu, Khulasa Nurul Yaqin ndogo zile, Khulasa Nurul Yaqin kubwa, Muhammadu Rasulullah kubwa, Muhammadu al-Insanul Kamil. Haya ni majina ya vitabu haya. Kuna kitabu kinaitwa Muhammad cha Sheikh Fathullah Gulen, kaieleza sana habari hizo. Hawa Mayahudi wa karibu hapa Madina, wakina Banu Nadhir, Banu Kainukaa na wengineo. Kuna Mayahudi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta, nao walikuwa wanatumia neno hilo hilo, wanabadilisha kidogo tu, wanasema Allahumma bihaqi nabiyika alladhi wa'adtana an tab'athahu fi zamani illa nasartana ala aduwina. Wale walisema unsurna ala aduwina, hawa wanasema illa nasartana ala aduwina. Banu Kainukaa, Banu Nadhir na wengineo. Nao kumbe walipata ushindi kwa maadui zao na vikwazo vyao na mambo mazito kwa kutaja jina la nani? Wanaambia Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya mtume ambaye utamleta, umetuambia huku mwisho mwisho wa zama, tunakuomba tunusuru juu ya majanga haya ya maadui. Wakati huo nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajazaliwa kwa muda wa miaka 2400 na mswalieni Mtume Muhammad hayupo, na watu walimtumia na wakashinda. Sijui mnanielewa nyie mlokaa hapa.
Muislamu hana sababu ya kushindwa. Sasa Mwenyezi Mungu anawasuta Mayahudi hao wa Banu Kainukaa, Banu Nadhir na hao Mayahudi wa duniani wa sasa. Soma hiyo aya niliyokuambia, Suratul Baqara aya namba 89, naisomesha hapa. Walamma jaahum kitabun min indillah, nazama kilipowajia wao kitabu kinachotoka mbele ya Mungu, ndio Qur'ani. Kilipowajia wao wakina nani? Mayahudi na Manaswara. Zama kilipowajia wao kitabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anakimodify Mwenyezi Mungu kitabu chenyewe, anakisifia na kukitilia uzito kitabu chenyewe. Musaddiqun, kinaswadikisha limamahum, yale waliokuwa nayo katika kifua, yale waliokuwa wanayajua na wakayatumia na wakayasaidia. Kitabu hicho musaddiqun limamahum, kinawasadikishia hayo waliokuwa nayo. Wakanu, na walikuwa hawa, min qablu, hapo kabla miaka 2499 walikuwa hawa Wayahudi yastaftihuna, wanatafuta ushindi, ala alladhina kafaru, juu ya maadui zao makafiri, wakitafuta ushindi kwa hiyo habari za mtume huyo. Lakini falamma jaahum ma arafu, sasa alivyowajia yule waliokuwa wakimjua na wakimtumia na akawasaidia wakapata ushindi, kafaru bihi, wanamkufuru. Mungu anasema falanatullahi alal kafirin, makafiri wanalaana kweli kweli. Msalim Mtume Muhammad, ndo Muhammad huyo sallallahu alaihi wasallam. Si mmemwelewa Muhammad Abdallah hapo leo eh? Anatajwa hivi katika Qur'ani. Man jahila shay'an adahu, mtu asiyojua kitu kaida anakifanyia uadui. Man jahila shay'an adahu. Desturi ya binadamu mara nyingi anapenda kukipinga na kukifanyia uadui kitu asicho kijua. Leo hii mtume wanapingwa katika hili la istiftahi, na mimi nakwambieni nyinyi Mayahudi wanamtumia mtume mpaka kesho. Nyie kaeni hivyo hivyo tu. Mimi Mzaramu anakwambia kalagabaho. Mimi Mzaramu ndika ndika kabisa. Wanakuficheni, wanamtangaza vingine Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili nyie msimtumie, lakini wao walimtumia babu na babu zao, na mpaka lao wanatumia. Wakiwa na mambo yao wanaenda pala wanajificha, Allahumma bihaqi Muhammadin kadha wa kadha. Nyie huku mnatia na mashuti, shirki, kufuru. Soma tafsiru ya karibu, tafsiru Imam al-Alusi, utaona ya mambo. Wewe una maadui mangapi? Mwalimu Nyerere tukasema nchi hii ina maadui wangapi? Watatu. Adui gani? Adui ujinga, alafu umaskini, alafu maradhi. Kataja maadui watatu hao hao tu, wewe mtumie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si umeelewa? Ndio zile zinazoitwa tawasuli. Hebu nitoboe sasa niweke wazi. Arifuna billah wameona aya hii ndio wakaanzisha kitu wanaita tawassul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaibu wa husnul khawatimu wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Wanakwambia ukisoma haya mara 4444 chochote unachokitaka unapata, kwa sababu umemweka mbele Mtume Muhammad.
Sallu ala rasulillah.
Lakini leo anakuja mtu anakuambia hiyo haifai. Sasa Mungu ingekuwa haifai angeitaja hivi. Wakanu min qablu, piga mstari hapo, underline. Wakanu min qablu yastaftihuna, sin ya talab. Mimi najua lugha ya Kiarabu, sin ni ya talab.
Lisini listifali jamaani litalabin sairuratin wijdani. Sin hiyo astaghfirullah, as ile maana yake nataka kwa Kiarabu, vocabulary ya ile ni aghfiru, aghfiru nasamehe, lakini ukisema astaghfiru nataka kusamehewa. Kiarabu hicho very simple. Sasa hii aftihu nashinda, astaftihu nataka kushinda. Mnanielewa? Ndio yale nilosema jana, lazima usome tena kwa kusomeshwa, usijisomee. Jana juzi nilisema jana na leo nachomeka tena hapo hapo. Tatizo letu Waislamu hatutaki kusoma hata hiyo dini yetu. Inaniudhi hiyo, inaniudhi kweli yani, sijui tufanyeje, sijui yani. Nyinyi wallahi nikwambieni, Mungu amekupeni kila kitu. Hii dunia yenyewe yote kakukabidhi ninyi. Wengine ilikuwa waifuate dini dunia kwenu, lakini leo kila kitu nyie mnafuata kwa watu. Msikilize Mtume Muhammad anasema, almu'minu manfaa. Almu'minu, muumini ni manufaa. Almu'minu, muumini ni manufaa. Yani wewe maadamu ni muumini, wewe ni dili, manufaa. Sawa? Insharaktahu nafaaka, anasema ukishirikiana na muumini utanufaika. Sawa? Wa in mashaitahu nafaaka, na hata ukitembea naye tu utanufaika. Maadamu ni muumini kweli, kwa sifa tulizotaja jana, huyu ni muumini, wewe unaamua kutembea tembea naye tu, manfaa. Wa in shawartahu nafaaka, na ukimtaka ushauri atakunufaisha. Wa kullu shay'in min amrihi manfaa, na chochote katika mambo ya muumini ni manufaa. Sijui waumini wenyewe wako wapi? Na watafuta waumini manufaa. Hebu tutizameni, ndio sisi waumini manufaa ndio tulokaa hapa shekhe. Na nukuu maneno ya mtume wetu Muhammad. Ngoja nianze tena, unaweza kuwa mmelala kwa sababu mmewakamata. Hebu nitizameni, toeni macho, isiwe ile watarahum yandhuruna ilaika wa hum la yubsiruna, utaona wanakutizama lakini hawakunioni. Mnaniona? Mtume anakuambieni nyie manufaa. Anasema almu'minu manfaa, muumini ni manufaa makubwa duniani. Akasema insharakta, ukishirikiana na muumini nafaaka, atakunufaisha tu. Wa imma shaitahu, na ukitembea tembea naye, unatoka naye hapa mpaka Kariakoo, nafaaka, atakunufaisha. Wa inshawartahu, na ukishauriana naye nafaaka, atakunufaisha. Akapiga muhuri mkubwa sasa, wa kullu shay'in min amrihi manfaa, na kila kitu katika mambo ya muumini ni manufaa matupu, hakuna hasara. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, kwamba wewe ni nani. Na ukitaka kujua hilo, wasiokuwa waumini wanalijua kuhusiana na nyinyi. Mtu akianzisha chochote lazima akupate ninyi ili muwanufaishe. Mnatumika kama mbolea vile. Wanasiasa wanawataka nyie, wana michezo wanataka nyie, watu wabaya wanataka nyie. Yaani mtu akianzisha jambo ili jambo lake liende, atalileta msikitini tu. Uongo uongo. Alafu nyie mnalipuka nalo, anatafuta njia ya kuongea na nyinyi, mnaondoka nalo, hamjui kama mnawanufaisha watu. Lo. Lo. Ngoja niwape kisa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ibrahimul Adham, au kwa jina lingine Ibrahimul Adhumi, mmoja katika wanachuoni wakubwa kabisa. Said Ibrahimul Adhum ni mtu alikuwa mkubwa walii katika zama zake, dunia ilimjua. Na mimi katika watu ambao kwamba ndio role model wangu ni Ibrahimul Adham.
Lazima uwe na role model. Wengine role model wao Samatta, mwingine role model wao Messi, wako hapa. Kuna mwingine role model wao Diamond. Sijai kumuona mtu role model wake shekhe. Hivyo hamna hata mtu ananiiga mimi ndo role model wake hapa. Haiwezekani bwana. Mimi role model wangu katika watu wa mbali ni Ibrahimul Adham. Nampenda sana, nasoma sana vitu vyake. Na wallahi alhamdulillah kanisaidia sana. Sana. Sasa siku moja Ibrahimul Adham hadha alikuwa anatoka katika mji wake anakwenda mji fulani kwa ajili ya kuzuru na kwenda kufanya da'wa kule. Na hii ndio kazi ya waumini. Sawa sawa. Wakati anaanza safari anauacha tu mji, akakutana na askofu bishop, ndo mchungaji wa dini nyingine. Wanajuana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi hali? Nzuri. Naam bwana Ibrahim. Ehe bwana askofu. Za leo salama. Wapi safari? Ibrahimu akasema nakwenda mji fulani. Askofu akasema na mimi nakwenda huko huko. Na mimi nakwenda huko huko. Ibrahimu akasema alhamdulillah, vizuri, kwa sababu mimi huko sikujui. Wewe maadamu unakwenda bila shaka utakuwa unafanyaje? Unapajua. Askofu akasema na mie pia sipajui. Kwa maana wote wawili hawa. Sikiza askofu sasa. Sasa kitu tuna wasiwasi gani sisi watu wa Mungu? Nani wewe? Askofu kaanza mapema, sisi watu wa Mungu bwana hatuwezi kupotea. Wakaondoka watu wa Mungu wawili, wanaelekea huko wanapokwenda mbali. Wamekwenda, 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 wamekwenda mpaka ikafika pahala sasa njaa zikawauma. Na uzuri watu wa kizamani sio kama sisi. Watu wa kizamani wakitembea safari zao wanachukua zadi. Zadi, zadi nini? Mafao yao, mavyakula ya njiani. Basi njaa zinawauma. Sawa sawa. Tutoe chakula tule bwana. Kila mmoja akatoa mfuko wake akawa anakula. Kala, wakapumzika kidogo. Safari ikaanza. Wakaenda, wakajua kwamba jua likizama watakuwa safaje? Jua limezama hawajafika bado. Kila wakiwaulizia watu wanakutana na wale watu, bwana sisi tunaenda sehemu fulani. Mnaenda sehemu fulani? Hapo naona hapo. Alafu nashuka kidogo, alafu hapo watu wa kwetu Wazaramuni wanakuambia mtu akikuulizia, ukimuulizia sehemu kisha akwambia hapo, ukiliona kwa hapa rudi mbali sana huko. Wazaramu wanakuambia mwenyewe hamjawahi kutembea njia za shamba eh? Tena wenyewe wanakuwa na wasiwasi, hapo tu, hapo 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 kidogo hapo. Sasa ukiliona kwa hapa utaliwa na simba, rudi. Sasa wale walikuwa hawajui ile ishara ile kwamba hapo kidogo kilima cha kwanza, alafu kwa hapo walikuwa hawajui, wanakwenda tu. Wakaenda bwana, kila wanayekutana naye hapo tu, hapo hapo hapo. Safari ilikuwa ndefu sana, mpaka wakashikwa na njaa tena kwa mara ya pili. Wakatoa kilichomo katika mfuko albaka, wakapiga kikesha. Safari ikaendelea, lakini bado hapo hapo. Ikafika pahala mara ya tatu njaa zinawauma, hawana chakula. Sasa sikilizeni hichi kisa kuanzia hapo, ndio kwenye kisa. Tufanyeje? Mfuko wa Ibrahimu al-Adamu umekwisha, mfuko wa askofu umekwisha, wote hawana chakula, njaa zinawauma watu wazima. Askofu kaanza, tuna wasiwasi gani sisi watu wa Mungu? Askofu, tumuombe Mungu ataleta chakula, sisi watu wa Mungu. Aya, ndio wewe sasa, almuuminu manfaa. Wewe si mtu wa Mungu kwako, unaweza kuomba chakula kikaja. Sisi watu wa Mungu. Ibrahim akasema huu mtego leo, anza wewe kuomba.
Askofu sasa kitu kidogo tu akageuka anapojua yeye. Unajua ana mikwala ile ya. Kafumba macho na Ibrahim kafumba macho sasa leo nitaona kituko leo. Kaomba bwana, kaomba. Kufumba na kufumbua chakula kimeshuka kweli bwana. Bah. Kuna kila kitu ila kitoweo tu, lakini mikati ilikuwepo, wali ulikuwepo, sijui mboga mboga, matunda. Askofu anambia tupige mzee, watu wa Mungu sisi. La haula wala quwwata. Tumeelewana? Tule. Ibrahim lakini njaa inamuuma, akala. Ma jaaka min hadha min ghairi ishrakin wala tatallu'i nafsi fa innahu rizqun saqahu Allahu ilaik. Mtume akakumbuka maneno ya Mtume Ibrahim al-Adham kwamba kikukujia chakula namna hii pasi na kushoboka na nini, pasi na wasiwasi, na kikaja, hiyo ni riziki Mungu kaileta, kula. Ibrahim akala kwa maelekezo ya Mtume Muhammad, akala akashiba, na maji yalikuwepo akapiga. Twenzetu twenzetu, hao wanakwenda, ana wasiwasi. Askofu anajibu wamekwenda safari, bado hawajafika. Hiyo ilikuwa asubuhi. Mchana njaa za umma tena, chakula hakuna. E bwana, njaa zinauma, tufanyeje? Askofu akamwambia zamu yako sasa. Wewe si Ibrahimu al-Adham bwana, wewe si mtu wa Mungu kama mimi. Mimi nishaomba kule, basi wakati wote niombe mimi tu. Sasa wewe bwana, lo, ndio wewe sasa. Yule unajua amefanyaje Ibrahimu al-Adham? Akaelekea kibla akasema, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa hadaitani lilislam fala tufdhihni wala tufdhih dinaka Allahumma innama anta ilahun wahidun ahadu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kikaanguka chakula, si mchezo. Kule silikuwa kitoweo akija kuja, hapa samaki walikuja, kuku kidogo, mbuzi kidogo, mikate, biriani. Umeelewa? Anambia kula wewe, shamba mkubwa wewe. Kula. Yule hakula tano. Sasa hiki askofu ndo alikula sana kuliko kile alichoomba yeye. Misamaki minini. Unajua maneno gani kayasema? Ibrahim akasema, Allahumma, e Mola wangu wa haki, khalaktani, wewe ndio ulioniumba mimi, wewe ndio ulio niumba, wahadaitani lilislami, na wewe ndio ulioniongoza mimi nikawa Muislamu, sikuwa katika dini ya huyo askofu. Na kuomba fala tufudhihni, usinifedheheshe. Huyu jamaa aliomba chakula kikaja, sasa mimi ndo naomba usinifedhehi, lakini wala tufdhih dinaka, na usifedheheshe dini yako. Na kuomba ilahu, e Mola wangu wa haki, antal ilahu alwahidu samadu, wewe ndio Mungu mmoja tu mwenye kutegemewa katika haja zote. Lam yalid wa lam yulad, hukuzaa wala hukuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala hakuna kinachofanana na wewe. Hapo tu msosi ukaanguka. Fala tufdhihni wala tufdhih dinaka, piga mstari hapo. Wakala wakashiba, safari ikaanza, twenzetu. Ibrahimu anambia umeshiba? Anambia sina wasiwasi, mimi najua niko na wewe. Wameenda zao, haukuchukua muda mrefu wamefika. Mji tunaotaka ndio huu hapa bwana. Sawa sawa. Haya basi, haya tuagane. Ibrahimu akamshika mkono akamwambia, hamna cha kuagana hapa. Eh bwana, sikiliza, nataka nikwambie ukweli. Mimi Muislamu na wewe nakujua wewe zuga, huna dini. Wewe mjanja mjanja tu, biashara. Kwa sababu Mungu anasema wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Minna aya Mungu anasema wa man yabtaghi ghaira alislami dina, na yoyote anaotaka usiokuwa Uislamu kuwa ndio dini, falan yuqbala minhu, hatokubalika dua zake, haitokubalika mipango yake hapa duniani. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na akhira atakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. We pale uliomba nini? Kwa sababu Mungu anasema falan yuqbala minhu, pale uliomba nini? Akaambia Ibrahimu, we vipi bwana, anta manufaa. Mimi nimesoma neno la Mtume Muhammad anasema almu'minu manufaa, muumini ni manufaa. Mimi pale sikuomba kitu, nimekutumia wewe. Nilimwambia Mungu, Mungu sikiliza, njaa zinatuuma, mimi zuga, lakini huyu muumini atakufa na njaa huyu, lete chakula tule, atakufa mtu wako. Ndio Mungu akaleta chakula. Nilisema hivyo bwana, tuachane bwana. Swali Mtume Muhammad. Sijui mnaelewa? Mnaelewa vizuri? Yule akumficha kaambia ukweli. Mimi najua mimi sina kitu Ibrahimu, wewe shika njia nenda. Mimi pale niliomba kupitia wewe. Nilisema mimi Mungu sina dini, mimi vurugu mechi tu. Lakini huyu mwenzio ana dini kweli. Huyu ukimuua na njaa shauri yako. Lete chakula tule, atakufa huyu Ibrahimu. Ndio ikaja chakula tumekula. Basi na wewe nikwambie, watu wanakutumia. Almu'minu manfaa. In sharaktahu nafaaka wa imma shaitahu nafaaka wa in shawartahu wa kullu shay'in min amrihi manfaa. Ndio Mayahudi haya wameyaona hayo kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Na aya nimekusomeeni, walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru walamma jaahum ma arafu kafaru bih falanatullahi ala alkafirin. Quran. Mswalie Mtume Muhammad. Na mimi nawaambieni mtumieni sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika toba zenu mwekeni mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ibada zenu mwekeni mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika maombi yenu mwekeni mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika haja zenu zote mwekeni mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio kila kitu, sio shirki. Maelekezo ya nani? Mungu. We, mi Walidi sina chochote, dhaifu, maasi, lakini kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi yako kwake, basi nifanyie mambo haya, yanakwenda. Lakini kuna watu pia hapa na wajua hata kumswalia Mtume hiyo Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli, hawataki hapa hapa. He, unataka nini we? Hakuna ibada ya ajabu zaidi ya salatu ala nabi. Ibada zote Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tufanye, lakini ibada ya salatu ala nabi na yeye mwenyewe anafanya. Si mmeelewa kitu hichi? Ibada zote anasema aqimu salata wa atu zaka, yeye aswali. Swalini na toeni zaka, yeye atoi zaka. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a alayhi sabila, yeye ahiji. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, yeye afungi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, yeye haowi ila katika salatu ala nabi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Alafu ndio nyinyi tena, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu. Basi wewe unakaa humswalii Mtume. Sijui kama leo kuna mtu kamswalia Mtume hapo. Unaishije bila salatu ala nabi? In kanu al malaika yusalluna ala nabi miraran, tena yusalluna, narudia tena, mimi lugha ya Kiarabu najua. Yusalluna ni fi'lu mudhari'u atajaddudi listimrari. Yusalluna, yani hivi sasa sisi tuko hapa tunapiga kelele hizi, Allahu wa malaikatahu yusalluna. Umeelewa? Yani ni ile present continuous tense ndio yusalluna. Inawezekana umesoma soma shule kidogo. Kuna present continuous ndio hii yusalluna, yani dhalhin, yani dilwa'thi. Hivi sasa Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi, mpaka kitasimama kiyama, Allahu wa malaikatahu. Wewe umekaa mdomo.
Unagoma, si unamgomea nani? Unajigomea mwenyewe. Hebu mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu uone. Mswalie Mtume. Jiwekee desturi ya kumswalia Mtume kila siku, ndio ibada ya ajabu. Ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara hii, mara ngapi? Unapata thawabu 10. Na unafutiwa madhambi yako sugu 10. Na unapanda daraja 10. Hiyo Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim. Hivi nilivyosema mimi, dhambi 10 nishaangusha, thawabu 10 nishakula na daraja 10 nishapanda. Ngoja nirudie tena. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Wewe unaona kama mzaha, lakini mwenyewe kasema hivyo. Ubay ibn Ka'b, mmoja katika maswahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, inni ukthiru alaika salata kam aj'alu laka minas salati, mimi nataka nikuswalie sana wewe, kwa namna nilivyoona katika Suratul Ahzab Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, na akatutaka sisi pia tukuswalie. Mimi nataka nikuswalie sana wewe Mtume, nikuswalie mara ngapi ili iwe nyingi? Sawa? Hivi nikuswalie nusu ya siku, kama siku ina masaa 24, mimi nikuswalie masaa 12. Mtume akamwambia nusu ya siku ni nyingi, lakini ukiweza zidisha. Yani masaa 12 ni mengi, utakuwa umenswalia sana, lakini ninavyoona mimi kama unaweza zidisha. Akasema basi mimi nitakuswalia thuluthi tatu ya siku, kwa maana ya masaa mangapi? 18 masaa. Akamwambia thuluthi tatu ni nyingi Ubaya, lakini kama unaweza zidisha. Akasema sasa sikiliza Mtume, tumalize mushkeli huu, mimi nitakuswalia masaa 24, nitakuswalia masaa. Akasema ukiweza hivyo, tukfa hamuk wa yughfaru dhambuk.
Sallu ala rasulillah.
Ukiweza 24 hours kusema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, huku unauza, unasema hivyo huku unaendesha gari, unasema hivyo huku unalinda. Saa ingine mwenzangu ni mlinzi, umekaa getini na bunduki yako unaangalia majizi, lakini Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Ukiweza sawa, si mnanielewa? Maana unaweza masaa 24 nifanyeje? Huku unaendelea na kazi yako, huku unafanya kazi. Mtume anasema ukiweza hivyo, ukifikia hapo 24 hours unamswalia Mtume, unamswalia mimi, hapo Mwenyezi Mungu atakuondoshea hamu na ghamu zako duniani. Yani atakuondoshea matatizo na atakuletea haja zako. Tuna haja nyingi na tuna matatizo mengi, sawa sawa. Kila mmoja ana shida zake hapa, kila mmoja. Basi dawa ya hizo shida hizo ni swalatu ala nabii, sio kwa maneno ya Walidi Alhadi imamu wa Kichangani, ni kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamjibu swahaba wake Aljalilu radhiallahu anhu Ubay bin Ka'b. Ukiweza hivyo, Mungu atakuondoshea hamu na atakuondoshea ghamu. Hamu ni nini? Hamu ni yale mazuri unaoyataka yakufikie, lakini huna uwezo nayo, yale yanaitwa hamu. Ghamu ni yale mabaya yaliyokujaa ambayo huwezi, unataka yakukimbie, lakini unayo tu, unadaiwa, unaumwa, huna kazi, sawa, huna mvuto mbele za watu. Kuna watu wengine hawana mvuto, hata akitokea ana elimu, kavaa vizuri, nguo mpya, lakini akija anaonekana kama kichekesho tu. Akitafutwa mtu wa kutumwa anaambiwa njoo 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 wewe. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa. Imam Mutanabbi anasema wa in yaku ba'dhu nasi saifan lidaula fa fi nasi buqatu laha wa tabulu. Watu tuko wengi tofauti, wengine sawa sawa na panga umuhimu wao, mwingine sawa sawa na kisu, mwingine sawa sawa na fimbo, mwingine sawa sawa na ngoma, mwingine sawa sawa na kiatu cha chooni. Mbele za watu umekaa, anatafutwa mtu wa kufunga milango. Eh bwana, njoo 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 tufungie milango.
Dawa yake salatu ala nabi. Una CV kama tulivyosema jana, una degree zote na umefikia daraja ya uprofesa, lakini huna kazi, hakuna akujuae. Dawa yake salatu ala nabi. Unataka watoto, dawa yake salatu ala nabi. Watoto unao lakini hawakusikilizi, dawa yake salatu ala nabi. Una biashara haitoki, dawa yake salatu ala nabi. Una maradhi sugu, dawa yake salatu ala haya maradhi tu, salatu ala nabi. Lakini tumefinywangwa finywangwa, tumetafutiwa maneno hayo, basi hakuna mtu asiokuwa na maana mbele yetu sisi zaidi ya mtume kabisa kabisa. Inna lillahi. Hivi haya ninayosema maneno haya, kuna mtu mwingine kakaa, anasemaje yule? Dawa yako pia wewe salatu ala nabi. Nitakuswalia mtume basi. Tumeelewana? Basi msafu wako bwana. Tumeelewana eh? Nilikuwa nataka kuonyesha tu hii dini ni kongwe sana. Dini aya yetu, walaqad ataina Musa alhuda, hakika tulimpa mtume Musa uongofu, wa aurathna, na tukawarithisha bani Israil, wafuasi wake ambao ni watoto wa nani? Israil. Juzi nilisema Israil ni nani? Ni Nabii Allah Yaqub. Sawa? Sema hawa ni watoto wa Israil, yani ni kizazi cha mtume Yaqub. Nao tukawarithisha kitabu cha Taurati ambacho ndani yake ametajwa mtume Muhammad. Hudan, kitabu kile ni uongofu, wa dhikra liulil albab, na ni ukumbusho kwa watu wenye akili. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika watu wenye akili. Tuseme amin. Mungu atujalie sisi ni katika watu wenye akili. Amin. Sasa anageukiwa Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu anamwambia fasbir, basi subiri. Na we Muhammad mwenyewe subiri. Anaambiwa asubiri kwa sababu wakati zinashuka aya hizi ni kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandamwa na maadui, vikwazo, matatizo, kupigwa, kutukanwa, majina yote mabaya anaitwa yeye, majununi yeye, mwendawazimu yeye, masikini yeye, fakiri yeye. Mungu anamwambia fasbir, subiri. Fasbir nini? Subiri, subiri. Dawa ya kusubiri, kusubiri ni dawa kubwa, kwa sababu hao wenzio waliopita nao tuliwapa kitabu na wakapelekwa mbio, tukawaambia wasubiri. Kama aya nyingine inavyosema, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, subiri kama walivyosubiri ile mitume mitano minne iliyopita, inaitwa ulul azmi. Na we subiri. Na hapa niwaambieni kitu kingine, kwetu sisi Mtume Muhammad ni faida kubwa. Hao ulul azmi anakusudiwa Nuhu alayhi salam, anakusudiwa Ibrahim, anakusudiwa Musa, anakusudiwa na Isa pamoja na yeye. Hawa watano. Nani wa kwanza? Nuh, wa pili Ibrahim, wa tatu Musa, wa nne Isa, wa tano Muhammad. Hawa wanaitwa ulul azmi. Mitume hii inaitwa ulul azmi kwa sababu ndio mitume iliyoshuhudia ukandamizaji na unyanyasaji, na mitume iliyopambana na dhiki sana, waliteseka sana mitume hii. Na katika mitume yote ilifika pahala hiyo iliyotaja walio ubinadamu kama uliwafika. Nuhu alayhi salam alifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 950, lakini hakupata faida kubwa. Ndani ya miaka 950 walimkubalia watu 80 tu, watu 80 tu, wengine wote walikataa. Mpaka akasema rabbi inni da'awtu qaumi laylan falam yazidhum du'ai illa Allah. Rabbi inni kullama da'awtuhum, umeelewa, litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastakbaru Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Anasema mwenyewe Nuhu katika Qur'an kwamba mimi Mungu nimefanya kazi ya kuwalingania hawa watu lailan wa nahara, usiku na mchana. Lailan, wewe si unataka kufanya kazi ya dawa? Maana kuna watu hapa wanafanya kazi ya dawa lakini wa kidogo tu washachoka, na kama hajalipwa mashehe sasa hivi wanataka walipwe. Kama hawajalipwa mashehe, ushehe wenyewe hawautaki. Mimi wakati nasoma nilikuwa nakatishwa tamaa na majirani zetu, ambaye mtoto unasoma tu kila siku, hamna kazi huko kusoma dini. Kumbe mimi nasomea dawa, mimi nilikuwa nasomea haya nayoyafanya hapa, nakuwa najua tu njaa ninayo, njaa inanihusu. Kazi ya dawa ni kazi ya njaa. Juzi kaja mtu nimesoma naye sana, ananiambia Walidi, nitafutie pahala pa kusomesha. Yaani mimi nimtafutie pahala? Mimi najua maana yake nini. Nikamwambia njoo njoo. Nikaja naye mpaka hapa msikitini. Nikamwambia unaona msikiti wote wa Kichangani, mimi ndio topu hapa. Tafuta sehemu yote hapa somesha. Kama kona ile, kona ile, kona ile. Mimi nitakutangaza, jamaa huyu kijana kasoma kama mimi. Akaambia wewe usifanye mchezo, mshahara upo hapa? Nikamwambia mimi silipwi hapa. Hapa mimi silipwi. Njaa nilokuwa nayo hujafanya mchezo. Sasa mashehe sasa hivi wanataka mzigo. Msikilize Nuhu anasema rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara wa lam yazidhum du'ai illa firara. Watu wamenikimbia. Kila nikiwaita wanafanya. Hii ndiyo sunna ya kazi ya dawa, kukimbiwa. Wachache watakukimbilia, lakini wengi wewe uliokaa hapa unaosikiza mawaidha haya, ukitaka kufanya kazi ya dawa, falsafa ya kazi ya dawa ni kukimbiwa. Yakikukuta unabaki peke yako. Nuhu alikwenda mpaka akafikia pahala akasema maneno haya, anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara. Sawa sawa. Rabbi innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Kachoka, anaambia Mwenyezi Mungu, hawa nimewalingania lailan wa nahara, usiku na mchana, na hawajanisikiliza, na kufundisha kazi sasa Mungu. Nuhu kachoka, anamfundisha kazi Mungu. La tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache nyumba hata moja ya kafiri, uwa wote. Katoa agizo Nuhu mara moja, anampa Mungu makafiri wakubwa hawa. La tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayaran, katumia wizani wa faalan, yani asibaki mtu, yani asibaki mtu. Mungu nakwambia, Mungu kabla hajasema kwa nini akamwambia innaka intadharhum, ukiwaacha wewe hawa, ukiwaacha watafanyaje? Yudhillu ibadaka, watawapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hatozaliwa isipokuwa kafiri, kuzaliwa na kafiri, kafiri na kafiri, uwa wote. Mungu akamwambia kweli. Sasa kweli ndo ikatokea masala ya safina, watu waliokufa wote walibaki watu 80 tu, na vidudu vichache ambavyo tunaishi navyo mpaka leo. Huyu mende huyu unamuona mende huyu babu yake alikuwepo. Huyu mbu wa dengu huyu babu yake, maanake aliambiwa tengeneza safina, jahazi kubwa, kisha piga mbiu ya mgambo, wanaotaka apande, asiopanda humo anakufa. Umeelewa? Basi aliwaita watu, mbu waliingia mle, mijusi. Yaani ukimwona mdudu yote ujue babu yake alikuwepo, asiyokuwepo hayumo humo. Sijui mnaelewa vizuri. Kisha akaamrisha Mwenyezi Mungu, mbingu ikanyesha mvua kubwa sana, wasioingia katika safina ile walikufa wote, lakini kwa dua ya nani? Nuhu. Kwa hiyo Nuhu alifanya kazi, mwisho akaambia Mungu huwa watu hao. Kachoka. Tuje kwa ulul azmi mwingine, Musa alayhi salam. Musa, Tumwache Ibrahim, twende haraka haraka.
Ibrahim tutamuelezea kesho Mungu akipenda. Sawa eh? Maana Ibrahim yeye alikuwa alitumia ubabe, alichukua shoka akaenda kavunja miungu yote. Umeelewa eh? Inafika pala mtu unachoka. Kazi ngumu hii nyinyi. Kazi ngumu sana. Taka busara na subiri, kama inaambiwa fasbir, subiri na wewe. Unajua Musa alifanyaje? Yeye alimwambia maneno makali ya jazba kabisa Mungu. Soma Qur'ani. Rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu illa yarau al'adhab al'alim. Allah. Rabbi, Mungu vipi? Innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala. Wewe unaniambia mimi nikamlinganie Firauni wakati wewe ndio uliompa Firauni hela, umempa ufalme, umempa jeshi, umempa kila kitu, mimi sentano sina, kisha unaniambia mimi niende nikaongee naye. Watu wawili tofauti, sisi tuelewana vipi? Umeona eh? Mimi sina kitu, mwenzangu ana jeshi. Nikienda kule ananikamata, ananifunga, ananipiga. Sasa kama unataka niendelee kufanya kazi, rabbana tmis ala amwalihim, wanyang'anye mali zao, washdud ala qulubihim, ikamate mioyo yao, fala yu'minu hatta yarau al'adhaba al'alima, wasiamini mpaka uwatie adhabu kwanza hapa hapa, uwaadhibu kisha ndio waumini. Musa huyo kachoka naye. Mmeelewa vizuri eh? Na hii ni dua ya Mtume, ndio akafa lakini Firauni. Mwenyezi Mungu, Mtume akisema tu yamekubalika. Ndio wafaje? Akaambia unataka basi we chukua jeshi lako nenda sehemu fulani, watakufata. Wakikufata huko cha mtema kuni watakiona. Wakamalizwa Banu Israili wengi pale na Firauni mwenyewe akazamishwa. Sawa sawa. Jibrili anasema mimi nilivyokuja aya hii, Musa wakati anaomba dua hii mimi nilifurahi kweli kweli. Jibrili anasema wakati Musa anamuomba Mungu hii, nikasema basi tumemaliza mchezo. Yeye alikuwa anasema mimi naangalia nacheza na Firauni tu. Watu wengine mimi siwataki, sababu huyu alijitai Mungu, kwa hiyo mimi nacheza na Firauni tu. Unajua alimuuaje? Alifanya ujanja mkubwa sana. Wakati Musa kaelekea kule Red Sea, kuna sehemu inaitwa Bu Said, kizungu anaita Port Said, katika mji wa Ismailia Misri. Mimi nimefika mpaka pale alipoangamia Firauni, unaitwa Bu Said, wazungu wanapaita Port Said, Ismailia. Kuna ile Canal Suez imechimbwa kuanzia pale. Wanaosafiri mabaharia hapa wapo, nafikiri wanajua habari hizi, kwa sababu mimi nilisoma kule, nilikuwa naenda pale. Musa akaambiwa na Mungu, kimbilia kule, nenda kule. Kaenda mpaka kufika pale, mbele kuna bahari na Firauni anakuja na jeshi lake, itakuwaje? Mungu akaambia usipate wasiwasi, wewe chukua fimbo yako ipige hiyo bahari, Ipige tu bahari hiyo, ikipigwa hiyo itachanika hiyo. Musa akachukua fimbo akaipiga bahari kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikatengeneza milima miwili, kipande kikabaki huku, kipande kikabaki huku, katikati njia kavu kabisa, kavu. Akamwambia kimbilia hapo. Musa akaingia pale na watu wake. Firauni kaja mpaka pale na jeshi lake. Anaona cha ajabu hii, mimi nimeishi huku siku nyingi, lakini huu mchezo huu wa leo hata sio mzuri. Bahari imetengeneza milima miwili, katikati imetokea njia. Hapa mimi hata senti. Umeelewa eh? Wakati anatafakari, Jibril kasema hapa hapa mimi ndo nakwenda na mtu huyu. Katumia akili. Farasi wa Firauni alikuwa dume. Umeelewa? Jibril akaja na farasi jike limenona, alafu likajipitisha mbele ya farasi wa. Umeelewa? Akatingisha kidogo, akaingia. Kila Firauni akimzuia yule farasi, Farasi sasa mimi nishaona mashine hii siiachi. Kumbe ndo anampeleka katika maji. Umeelewa? Soma Tafsirul Alusi. Ndo kafa hivyo kijinga kabisa. Kati wa hamu tu yule farasi akazama naye kati kati ya bahari, kati kati ya bahari. Mungu akaamrisha maji ya huku yaende huku na ya huku. Ndivyo alivyokufa Firauni na watu wake. Sawa sawa. Sasa Firauni baada kuwakazama, Jibril ndio aliyomrukia. Ndio habari hizi kazisome katika suratu Al-An'am. Ma yanzuruna hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah au ya'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka yauma ya'ti amru rabbika fala. Umeelewa? Utazipata habari hizi ninazozisema katika suratu Al-An'am. Jibril ndo alimlukia Firauni akazama naye mpaka chini, kwa kujua kwamba Mungu ana huruma sana. Huyu Firauni ujanja atakaotumia hapa atatoa shahada, na akitoa shahada hapa itakuwa kapata husnul khatima, ataingia peponi. Huyu sio kuingia peponi, na kwenda naye chini mimi. Alafu fika chini akachukua tope ya nyeusi ya Red Sea akamtia mdomoni. Kila akitaka kutamka shahada ndio ile kashinda. Mungu anasema al'an wa kad asaita qablu. Sasa hivi wataka kutoa shahada wakati ulikuwa kafiri mkubwa. Musa alimwambia Mungu waue. Tuendelee, tumkute Isa alayhi salam. Isa naye katika ulul azm, yeye alisemaje? Alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, au alisema kama alivyosema Musa, innaka ataita firauna wa malaahu zinatan wa amwala. Isa ndo Yesu Kristo. Wakati mambo maadui zake wanamtesa, wanafanyaje, mara anakosa kosa kumuua, yeye alikuwa mpole, lakini alisema kiujanja, kimtego, akasema in tu'adhibuhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innama antal azizul ghafur. Kaambia Mungu, kama utawaadhibu waja wako hao, waja wako, lakini kama utawasamehe ndo mchezo wako kusamehe, mimi sikufundishi kazi. Unaona kiaina aina, huyu kaomba kuomba. Fa in tu'adhibuhum fa innahum ibaduka, ukiwaadhibu hao waja wako hao bwana, mimi sikuingilii, lakini kama utawasamehe na wewe umezidi kusamehe samehe. Waliadhibiwa watu hawa, waligeuzwa nyani, kiradatan khasiina, waligeuzwa nyani. Suratul Maida, Mwenyezi Mungu aliwageuza kiradatan khasiin, nyani wa ovu kabisa, wakafa wote. Lakini kabla ya kufa waligeuzwa nyani kima. Sasa kwa Mtume Muhammad, leo siku ya Mtume. Je, Mtume ilikuwaje alivyokwenda Taif? Ukisoma katika historia ya Mtume Muhammad, baada ya kuwa hapati nafuu pale Maka, watu hawamkubali, wachache sana ndio wanaomkubali. Akajiongeza, akasogea nje ya Maka, mji mmoja unaitwa Taif. Wanaokwenda hija wanajua, kabla ya kuingia Maka, kama unatokea Jidda unakutana na mji unaitwa Taif, unakuwa kushotoni kwako. Alikwenda Taif, kule kulikuwa na ndio mji pekee katika miji ya Saudi Arabia una hali ya hewa kama huku kwetu. Sawa sawa, mji mzuri sana. Hali ya hewa yake huwezi kukubali kama iko Arabuni, lile joto, jiwe, vumbi, pale kuna kila kitu. Sawa sawa. Na watu wa Taif walikuwa watu wenye busara sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokimbilia kule, watu wa Maka walipeleka ujumbe kwa watu wa Taif, jamaa, huyo mtu anayekuja huku sie tumemfukuza, na jitahidini sana mumfukuze, anaharibu kizazi huyo, atakuja kuwagombanisha na watoto wenu na wazee wenu, na kitu cha kwanza huyo atakuja kukataa ibada zenu, sie tumemtimua kukakimbilia huko. Watu wa Taif wakajipanga kumpokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kibabe, na kweli alipokewa kibabe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Huku alipata tabu sana kuliko Maka. Alitukanwa, akabezwa, akapigwa sana. Walitafutwa masafihi na watoto wadogo ndio wamwadhibu Mtume Muhammad. Historia inasema mpaka viatu vyake vilijaa damu. Ikiwa kiatu kimejaa damu, kilemba kimejaa nini? Kwa maana aliadhibiwa sana. Alikuwa na mtumishi wake yule, alipigwa jiwe moja kubwa la kichwa, amepasuka, alikufa nalo kovu, shuja fi rasi. Mtume alipigwa sana huko, pigwa sana mkongoto, mpaka akaamua kurudi. Sasa wakati anarudi njiani, akafika pahala yalimjia kama haya ya Nuhu, ya Musa, ya Ibrahim na ya Isa, na ikachoka. Pale alipokaa alisema maneno mengi sana, mimi sitaki kuyasema yote, muda hatuna, tushamaliza muda saizi. Natumia neno moja tu. Alimwambia Mwenyezi Mungu, ila man takiluni ya Rabb, unaniachia nani mimi? Wewe ndio ulontuma nije huku, sasa mbona mimi napigwa, wewe umekaa tu? Alisema neno hili. Mungu vipi sasa? Ila man takiluni ya Rabb, ila aduwin yatajahamuni yatahajamuni, unaniachia adui anitese hivi vipi? Jibrili alifurahi akasema, ehe, yale yale ya Firauni anarudi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril kupitia kwa Malakul Jibal, nenda ukamsikilize Muhammad anataka nini, nifanye kama nilivyofanya kwa Nuhu au kwa Firauni au nifanyeje? Nenda kamuulize. Lakini silaha ninazomkabidhi sasa hivi ni haya majabali yote ya Maka, kama anataka yote yataanguka pale Taifu, mji utakufa ule sasa hivi. Nenda kamuulize anataka hivyo. Na kuuliza wewe sasa, ndio ushapigwa, damu inakuchuruzika, na mkuu wa nchi kakwambia he, unasemaje? Sijui utafanyaje sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajiwa na Jibril. Jibril alipofika pale, kabla ya kumwambia haya, alimpa historia yake yeye na Firauni. Kama unajua yule Firauni, mimi ndo nilimmaliza yule, mimi ndo nilikwenda naye chini yule, chini nikamsaga saga katika tope, nikachukua tope zito nikamtia nalo mdomoni. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu kanituma, unasemaje kuhusu hawa watu wa Taif? Mtume Muhammad Rasulul Umma Nabiyullah, yule ambaye Mwenyezi Mungu amemtaja, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina Allah fabima rahmatin min Allahi walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Masifa ya mtume hayo. Huyu anathibitisha sifa hizi zilizotajwa katika Qur'ani katika tukio hili. Damu inamchuruzuka, anakaribia kuzimia, lakini anamwambia Jibril, mimi sikulitaka hilo kwa Mungu. Akainuka mwenyewe Mtume Muhammad, akainuka akamwambia, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allahumma hdi qaumi, e Mungu uongoze watu wangu, waongoze, hawajui kitu. Allahumma inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'buduhu. Mimi Mungu ninachokitaka sio uwaue hawa kama ulivyowaua wale. Ikiwa hawa hawaniamini, hawanikubali, hawanielewi, sisemi rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara rabbi innaka intadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran. Sisemi hayo kwamba waue hawa, ukiwaacha hai hawa wataendelea kuzaana hawa hawa. Hapana. Ikiwa hawa hawanijui na hawakujui wewe, ikiwa hawa wamekataa kuabudu, ninachotarajia wao watazaa watoto watakaonijua na watakuabudu. Ndio sisi leo tupo. Sijui tumeelewana? Ndio sisi tupo. Lakini angesema tu ndio yale yale, la tadhara ala al-ardi min al-kafirina dayara, chopa usingekuwepo hapo sasa hivi na kanzu yako ya blue hiyo. Huyo ndio Mtume Muhammad. Pale Jibril akasema sadaka man sammaka raufar rahima, amesema kweli Mwenyezi Mungu ambaye amekuita katika Qur'ani, anta raufun wa anta rahim. Pale wewe ni rauf, wewe ni rahim, wewe ni rauf kweli, wewe ni mpole. Basi Mwenyezi Mungu akajalia dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamepatikana watu mpaka leo, mawalii wapo, mashehe wapo, na sisi tupo tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Ramadhani kama hivi tunajaza misikiti, ikiondoka Ramadhani tunarudi katika mambo yetu wenyewe kwa dua ya Mtume Muhammad. Sio tuko wengi hivi. Darasa hii ukiiweka siku sio Ramadhani, nitabaki mimi na meza tu hii na wale watu ambao kidogo labda wananiogopa ogopa, lakini wengine wote kila mmoja na shughuli zake. Inshallah tumekula dakika 5, lakini kesho niwaombe, ndo Qur'ani ilivyo Tutaondoka na hapo hapo, fasbir fasbir, tutaanzia aya yetu hiyo hiyo, subiri. Kesho tutasoma subira, kwa sababu moja katika mtihani mkubwa tuliokuwa nao watu wa kisasa, hatuna subira kwa maana zote. Subira ina maana mbili kuu. Kuna subiri kwa maana ya kungoja na kuna kusubiri kwa maana ya kuvumilia. Sisi hatungoji wala hatuvumilii. Kesho tunataka tusome subira kwa maana zote mbili. Rabbana fana bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakihna wa faki ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa akirra min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an tatiyana rusulul manun, waghfir istur anta akram man satar, wa salatullahi taghshal man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghurar, alima sirri wa afa mustajiba da'awati, rabbi fahimna uluma bi rasulillah, wahlul anna al-mushkil